Washiriki, uwepo wa mkakati madhubuti wenye lengo la kujiandaa na kupunguza vihatarishi vya maafa ikiwemo mkakati wa kimataifa wa Sendai 2015-2030 na mkakati wa nchi wa upunguzaji wa athari za maafa 2020 na 2025, uwezo wa jamii zetu katika kupunguza, kujiandaa na kukabiliana na maafa umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Ndugu washiriki, leo tunakutana hapa kwa ajili ya kuandaa taarifa ya utekelezaji wa mkakati wa kimataifa wa upunguzaji wa athari za maafa 2015-2030, ikiwa tangu tuanze kutekeleza mkakati huo tunatamatisha nusu ya utekelezaji wake ifikapo mwaka Machi 2023. Hivyo kila nchi wanachama wataandaa taarifa ya utekelezaji ili kupata mwelekeo wa utekelezaji wake, changamoto zilizopo, utekelezaji wake na changamoto zilizopo. Hivyo ninawahimiza kushiriki kikamilifu na kushirikiana na wataalamu washauri ili hatimaye tuwe na taarifa nzuri itakayowezesha utekelezaji wa hatua hizo. Ndugu washiriki, kabla sijamaliza naomba niwakumbushe kitu kimoja. Jana tumeanza zoezi la sensa ambalo ni endelevu na tumepewa mpaka siku 7. Kwa hiyo niwakumbushe ambao wenzangu ambao hatujaweza kuhesabiwa tuweze kuacha taarifa hizo kama yalivyotoka maelekezo nyumbani ili tuweze kuhesabiwa. Hii ni kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya taifa zima. Mipango inapangwa kutokana na sensa.
The pleasure for me is also the fact that I've been following on the side the evolution of disaster risk management in Tanzania, and a lot has been done, a lot. And therefore, with your contributions, with your knowledge in your different sectors, in your activities, today is an opportunity to share all that knowledge, all those activities, all those achievements that you've been accomplishing since 2015, so that we can capture this and make a report of Tanzania known to the whole world on what has been done in this country and the progress that has been done in this country. This has to come out very clearly in this report. At the same time, we have an opportunity also to influence the future of the Sendai Framework by defining your own priorities on how you want to go on from here till 2030, using the Sendai Framework as a guide, but in fact deciding yourselves what you want to do in Tanzania.
Ya framework ya Sendai ambayo ni kuanzia mwaka 2015 mpaka hapa tulipofikia. By mwaka kesho 2023 tutakuwa tumefikia nusu ya frame nzima ambayo ni 2015 mpaka 2030. Sasa inapofika katikati, lazima tukae pamoja kama wadau tuweze kuangalia kwamba tumefikia wapi katika zile indicators za Sendai Framework ambazo kila nchi mwanachama anatakiwa azifanye na kuzitekeleza na kuziripotia kwa hiari yake. Sasa sisi tumekubali kama Tanzania kwamba tutafanya hii ripoti, na bahati nzuri mpaka sasa hivi katika mchakato huo umekuwa ukiendelea, tumekuwa na draft ya kwanza ambayo nafikiri itakuwa sasa itatumika katika mchakato huu wa siku hizi mbili kuweza kukamilisha na kuweza kukabidhi hiyo ripoti kwa General Assembly mwaka kesho, ili Tanzania nayo iweze kaangaliwa na dunia nzima kwamba tumejipanga namna gani katika serikali yetu pamoja na wadau kuweza kutekeleza zile indicators ambazo zitajaribu kupunguza athari mbalimbali katika.